Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mzee Agustino Nko mwenye umri wa miaka 91, mkazi wa Arumeru mkoani Arusha, amepaza sauti kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda akimwomba kuingilia kati kile anachokiita yeye kumalizwa kiuchumi kwa kufilisiwa mara baada ya kufunguliwa kesi mahakamani na kutakiwa kulipa kiasi cha fedha milioni 500 kwa kosa la kuandika barua ya kero za mgogoro wa muda mrefu wa kanisa la Pentekosti lililopo Sakila katika kijiji cha Sakila wilayani ya Arumeru na kuipeleka kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha kuomba msaada wa kusaidiwa kutatua kero hizo mara baada ya mkuu wa mkoa kuwa na wiki ya haki ambayo alikuwa akisikiliza kero za watu mbalimbali. Mzee Agustino Nko alikuwa ni miongoni mwa mamia waliofika mbele ya mkuu wa mkoa na kueleza kero zinazomkabili yeye, na mkuu wa mkoa akatoa maelekezo.
Haya baba, tumeelewana. Nafikiri sasa mwanasheria, mwandikieni barua ya wito wa upande wa pili ili aweze kuja na tupate maelezo kwa nini hajatii amri ya mahakama na maelekezo yote yaliyotoka mpaka na ofisi ya waziri mkuu na hata iliyoandikwa barua ya mkuu wa mkoa kupitia katibu tawala mkoa na kazi aliyopewa mkuu wa wilaya ya Arumeru.
Baada ya kupita kwa siku hizo 7 alizoeleza mkuu wa mkoa, na mzee Agustino akaona hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa, akaandika barua na kuipeleka katika ofisi ya mkuu wa mkoa, na ndiyo barua iliyozua kizaazaa. Baada ya kupeleka barua hiyo, mzee Agustino anadai kwamba mtu aliyekuwa akimlalamikia aliitwa kwa mkuu wa mkoa, lakini alikaidi kwenda. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mzee Agustino alishangaa kwamba anaitwa kwenye kikao cha kijiji, na alipofika akamkuta yule aliyekuwa akimlalamikia akiwa na barua mkononi, ile ambayo alipeleka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Alipohoji barua ile imefikaje pale, akajibiwa kwamba kuna mtu alitupia barua hiyo ndani ya ofisi hiyo kupitia dirishani kisha akakimbia. Na kikao hicho kiliketi kumtaka aombe radhi kutokana na yale yote aliyoandika katika barua hiyo ambayo aliituma katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Aliyekuwa anatuhumiwa kwenye barua iliyoandikwa kwa mkuu wa mkoa kwenye kikao hicho akamtaka mzee huyo amlipe kiasi cha fedha bilioni 1 na milioni 500 kama fidia. Na mzee huyo alipogoma kutoa fedha hiyo na alipogoma pia kuomba msamaha, akieleza kwamba hawezi kuwa tayari kujadili barua ambayo aliituma kwa mkuu wa mkoa katika ngazi ya kijiji, basi kikao hicho kikaahirishwa. Baada ya muda, mzee Agustino anadai kwamba alitumiwa nyaraka zilizokuwa zikidaiwa kwamba ana kesi iliyofunguliwa mahakamani na aliyekuwa akimlalamikia kwa RC Makonda kuwa amemchafua kupitia barua hiyo na hivyo alipwe kiasi cha fedha shilingi milioni 500 kama fidia ya kumsafisha. Akiwa katika ofisi za Global TV, mzee Agustino Nko hapa anapaza sauti kwa mkuu wa mkoa Makonda ili aingilie kati kile anachodai kwamba yeye aliandika barua kwa mkuu wa mkoa kupitia ofisi yake, lakini anashangaa barua hiyo hiyo inatumika kumwadhibu hadi kufikia hatua ya kufunguliwa kesi mahakamani.
Mimi ni Mheshimiwa Agustino Meshack Nko wa kijiji cha Sakila, wilaya jimbo la wilaya ya Arumeru. Nimeleta kilio changu kwa mkuu wa mkoa baada ya yeye kutangaza kupokea kero za wanakijiji za huko mitaani, na mimi nikamletea kero za kanisa letu lililofungwa pamoja na kaburi la baba yangu likawekwa maaskari, na sisi tukafunguliwa makesi mengi ya ajabu na kwa mazingira ya ajabu ajabu, tukawekwa magerezani ili tukimbie tusidai hilo, tusiweze kutetea hilo kanisa. Amekazana kutumaliza na watoto wangu akawaweka magerezani na wengine wakafungwa kabisa gereza kabisa. Sasa lakini bado tunalia, maana amefunga kanisa la baba letu la Pentekoste Arumeru tawi la Sakila.
Pamoja na kaburi la baba yangu aliyetoa eneo hilo ili kwa usalama wa kanisa, ili familia yake ipate mahali pa kuabudia kwa uhuru. Sasa huyu ametafuta kuvuruga, akatufukuza kanisani, akaweka maaskari, wanalinda. Nimepeleka lalamiko kwa Rais Magufuli, nilipeleka malalamiko mpaka kwa waziri mkuu, na waziri mkuu akatoa na amri kabisa kwa mkuu wa mkoa kwamba kanisa hilo mara moja likafunguliwe, maana nilikaa nao naye Ikulu ndogo hapa Arusha pamoja na watu wengine, tukamuonyesha na hukumu na kila kitu, akatoa amri ikafunguliwe na nakala iko hapa. Kwa nini naomba mkuu wa mkoa, hiyo kero yetu ambayo nimemletea imekuwa ya kunimaliza na familia yangu kabisa, maana kunifungulia kesi ya milioni 500 ni kwamba anataka kushika majengo yangu na kila kitu, na sasa itakuwa Makonda kupokea kutumwa na rais kwenda kutatua kero za watu, itakuwa imekuwa ndio imemsaidia yeye kupata nafasi ya kumaliza familia yetu na mali zetu. Na naomba Makonda kupokea kero, alafu sasa aniachie nikafie huko. Naomba na yeye afikiri atanisaidiaje, maana hiyo kesi ni mbinu za kwenda kushika mali zangu. Na nilileta kero niliposikia rais akitangaza kwa wakuu wa mikoa na kwa huyu nani, wakati akimwapisa akamwambia nenda maliza kero zote kijijini, na mimi nikapeleka kero. Sasa kama nimepeleka kero na huyo mtu mwisho akaandikia mkuu wa mkoa barua kwamba yeti hawezi kukaa na mimi kwa sababu yeye ni mkubwa, ana wale watu wake wa chini ndio waongee, na naona hao watu wa chini ndio hao wanatungatunga makesi ya nani kutumia kutumwa na huyu ili kwa sababu yeye sasa haendi kuulizwa swali. Baada ya yeye kujibu kwamba yeye hawezi kuja na nini, basi ikabidi niandike kero zote, nikaleta barua ofisini kwako mkuu wa mkoa, na wewe nikatoa barua. Kinyume chake ile barua nimekwenda kushtukia kikao kinakaa kule vijijini, naona ofisi yako ndio imetoa ile, maana hiyo barua haina dokumenti ya aina yoyote. Nilikuandikia wewe mwenyewe, hakuna mtu niliyesema apelekewe nakala. Sasa ye ikaambiwa eti imepatikana kijijini kwa kutupwa dirishani. Tulipokwenda nilipoitwa nikasema mimi, wao wakasema eti wameiokota kwa imeingizwa na dirishani, na kumbe mimi si mtu wa kushindwa kumpa mwenyekiti barua kama ni barua.
Kaenda ofisi gani na ofisi gani na ofisi gani, ukamkabidhi nani? Ulimkabidhi mlinzi?
Nilipofika nimefika ofisini kwake kabisa, pale ofisini kwake kwa mkuu wa mkoa, nikampa huyo mkuu hapo, unasikia? Sasa
Makonda au nani mkuu nani huyu?
nawajua majina bwana,
Lakini kumpa Makonda.
si huyu nani, sijui ndio sekretari wake. Kuna bwana mmoja mnene ndiye huyo.
Ukampa.
Nikatoa hapo, alafu nikawaomba wampe mkuu wa mkoa. Sasa wakasema tutampa. Basi nikaondoka. Baada ya ile barua kutoa ikaenda kijijini, kikao kilikwenda kukaa, ikasomwa sasa zile kero ambazo nimeziandika kwenye barua.
Sema.
Bahati nzuri na barua hiyo iko hata hapa, hata sasa hivi iko. Nasikia kero hizo zilizoko. Sasa ndio huyu akatoka sasa akaenda kufuata, anasema akafuata wanasheria wake, wakaniandikia kwamba nadaiwa Milioni ya kwanza aliandika nadaiwa bilioni 1 na milioni 600 kwa siku 14, la sivyo nitapelekwa mahakamani. Sasa akarudi kukaa kidogo, akaja akabadilisha, akaandika ingine kwamba nadaiwa shilingi milioni 500 za kumuosha kwa huko, eti nimemkashifu hizo kero, eti zimemchafua. Sasa na mimi nikaona si ndio kero, si ndio imemleta mkuu wa mkoa. Ningelisema kwamba yeye ni mzuri sana, maana anajua kufunga makanisa ya watu. Au nitasema ametutendea makosa, nitasema ametenda mazuri. Kwani naomba mkuu wa mkoa akanisaidie kujua hivi kweli kero hizi alizotaka sina uwezo wa kumfunga kufanya mtu akanyang'anywe mali zake zote na nyumba zake. Maana mpango huu milioni hizo 500 sijui ni kitu gani atakwenda kitafuta cha kulipa milioni 500 kwangu. Unanielewa? Mimi na miaka 90 hati. Unasikia? Huu nilianza ni wa 91. Mimi ni mzee hasa, ni neema ya Mungu inanifunika. Nasema hivi, atusaidie kumuita mwenyekiti wa kijiji na nani, wajue barua hiyo waeleze wameipataje mpaka inaandikwa eti mimi ndio nimeileta, na kule kikao kimeandika kwamba ilipita, waliikuta kwa dirishani, ili walikuta imeingizwa na dirishani
Kwenye dirisha la ofisi.
ya ofisi ya kijiji. Na mimi aje aseme mimi ni mtu wa kuweza kuleta barua kwa dirishani.
Huwa hayafungwi, huwa madirisha
Za nini? Walikuuliza kwamba hii barua ni wewe umeandika?
Walisema kwanza walisema barua hiyo wameikuta imeingizwa kwa dirishani. Nikawaambia mimi siwezi kufanya kazi ya namna hiyo. Barua mimi nilimwandikia mkuu wa mkoa, na tena haina hata nani nakala ya mtu yeyote. Barua zingine zote naandikaka, naweka nakala kwa rais, naweka nakala kwa waziri mkuu, naweka nakala kwa mkuu wa mkoa, naweka nakala kwa mkuu wa wilaya, kote naweka. Lakini hiyo sikuweka nakala mahali. Naomba mkuu wa mkoa anisaidie kunikomboa, kutukomboa na kanisa letu. Mungu ampe maisha. Tunashukuru sisi walitangaza amekufa mkuu wa mkoa, walitangaza ameuawa, lakini tukalia sana mbele za Mungu. Mungu kumbe akasikia kilio chetu, akamrudisha Makonda, na sasa ni mzima. Naomba, na kitu kilichosababisha watangazo hivyo ni sababu ya hizo kero za namna hiyo. Naomba apatwe na uchungu wa kuweza kutuokoa.
barua ya kijiji. Soma barua la kijiji.
Misaile Albano Musa, yeye ni katibu tawala wa mkoa wa Arusha ambaye anasimamia shughuli zote za ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha na maadili ya watumishi kwa ujumla. Tulipata nafasi ya kuzungumza naye kwa njia ya simu na akadai kwamba hana taarifa juu ya tukio hilo, lakini akamtaka mzee Agustino afike katika ofisi yake ili kwenda kuelezea hicho anachokilalamikia.
Ndio, Kolumba.
Mheshimiwa, kuna barua moja ya mwananchi mmoja Nko kutokea Arumeru, Mesha Kinko. Sasa anasema kwamba kwenye kipindi kile Mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati anasikiliza kero za wananchi aliandikaga barua akawa ameipeleka kwenye ofisi yake pale,
Ofisi ya nani?
ofisi ya mkuu wa mkoa, nafikiri pale kwa wale makatibu wake.
Ndio.
Baada ya hapo ile barua akashangaa ameitwa kijijini kwao kule Sakila Arumeru. Barua ile ile iliyopelekwa kwa mkuu wa mkoa pale ofisini kwake inajadiliwa kwenye kikao cha kijiji na mwenyekiti wa kijiji na mtendaji dhidi ya malalamiko ambayo alikuwa ameyatoa kwa mwananchi mwingine kuhusiana na mgogoro wa kanisa lao. Akatakiwa aombe radhi, na yeye akasema kwa sababu mimi barua nilimwandikia mkuu wa mkoa siwezi Omba radhi kwa sababu maamuzi ilitakiwa yatoe mkuu wa mkoa baada ya kusikiliza malalamiko yangu. Baada ya kukataa, basi yule aliyekuwa analalamikiwa akamshtaki kwa kufungua kesi mahakamani kwa kutumia ile ile barua kwamba aliandika maelezo au malalamiko ya uongo kupeleka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Sasa nikupigia tu nitake kupata ufafanuzi kwamba ni rahisi kiasi gani barua inayoletwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa kupatwa na mtu wa nje au mtu wa nje kuichukua na kuitumia kwa matumizi kama hayo.
Kwanza inakuwa ni ngumu kuisema kwa sababu kwanza sijui hilo swala lenyewe la huyo mwananchi.
Okay.
Angekuja kuniona na mimi ningeweza kumuhoji nikapata mazingira halisi ya nini kilichotokea.
Okay.
Kama kwani wewe umeiona barua, kopi ya barua amekuonyesha?
Kopi ya barua amenionyesha na amenionyesha na kikao
Na haina nakala kwenda kijijini ama haina nakala ya kwenda kwa wanaowalalamikia.
ya haina, ya ilikuwa haina nakala, na maelezo ya kijijini wanadai kwamba ilifika alivyohoji kwamba imekujaje hii barua hapa kwenye ofisi ya kijiji, wale mwenyekiti wa kijiji akasema kwamba barua ilitupwa dirishani na mtu aliitupa akakimbia. Kwa hiyo wao walivyoiokota na kuifungua ndo akakuta ina hizo address za kwa mkuu wa mkoa.
Okay. Yuko wapi huyu mlalamikaji?
Mlalamikaji ni mkazi wa kijiji cha Sakila. Sasa hivi of course nimetoka kufanya.
Unaweza kumwelekeza aje anione Jumanne.
Sawa, nitafanya hivyo mheshimiwa.
Kwa sababu kulisemea jambo ambalo hujakutana nalo uso kwa uso inaweza kuwa ni ngumu.
Sawa, nashukuru sana mheshimiwa.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babu babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774 78 15 37. Watu wote mnakaribishwa.